Sema alikuwa ameruka ukuta. Ukuta sehemu gani nyumba ya ukuta? Hamna ushirikiano unaotuonyesha. Kilasta tumekuta damu, tumekuta fimbo. Hivyo kwa hiyo amekufa yani kifo cha maumivu. Ndio ikaja ikambeba, lakini muda huo sisi walituficha, walisema kwamba anapumua kwa mbali, maana aligeuza macho.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kipindi chako cha Kona ya Mtaa tumekuja Tabata Segerea. Kijana aliyefahamika kwa jina la Ludolf M. Lucas aliyekuwa na umri wa miaka 28, ambapo tukio hili limesikitisha watu wengi, ambapo inadaiwa akiwa anatoka kazini kwake alikutana na watu na wakamfananisha na mwizi na kuanza kumpiga mpaka umauti. Limekaaje tukio hili? Hebu kaa na sisi uweze kufahamu kila kitu. Zakaria Master Gamondi kwenye kamera.
Mimi naitwa Aida Beli, ni meneja mkuu hapa Kazimoto Pork Park.
Siku ya tukio ambalo limempata marehemu DJ 47 ilikuwaje na ulipataje taarifa?
Nilikuwa niko nyumbani, nilikuwa najiandaa, nilikuwa naoga. Dada akaniambia kuna mgeni, nikamwambia nani, mkaribisha, akasema amesema ingia na kusubiria. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaoga chap chap, nikatoka nikamkuta mfanyakazi mwenzangu anaitwa Dasta. Na mkaka mwingine huwa namjua kama ni boda, huwa anatuleteaga bidhaa tukimwagiza. Akaniambia kuna tukio limetokea kule, Bullet anapigwa. Anapigwa kwa nini? Niambia ameiba. Basi sawa, subiri nichukue hata nguo nyingine ili tuwahi eneo la tukio. Basi kaingia ndani, nikavaa haraka haraka, huku nilikuwa na hofu. Kweli kati natoka nje mlangoni, kwa sababu sikai mbali, nakaa karibu na ofisini. Ile natoka nje, yani nina ile natetemeka. Namuona meneja mwenzangu msaidizi Alex anapita na boda, ananiambia Eda, mimi natangulia, ananiambia mimi sasa nishapata taarifa nakuja. Nikamwambia sawa. Kweli tunataka kupanda boda, simu ikawa inaita. Yaani tushapanda boda, tunaenda mbele, yani tunataka kukaribia eneo la tukio. Alex akanipigia simu, anasema Eda, huku hali ni mbaya sana. Njoo na gari usije na yani rudini mkatafute gari. Nikamwambia sawa. Kweli tukarudi, tukafika Segerea stand, tumefika pale hamna gari, yani ni kweupe. Akasema picha nifanyaje? Nikachukua bajaji.
Saa ngapi hiyo?
Mida inaenda kama saa 3 hivi, kama saa 3 kasoro asubuhi. Basi nikaenda kuchukua bajaji, nilipochukua bajaji tukafika nazo mpaka pale eneo la tukio. Kufika eneo la tukio, yani nafika nashuka namkuta Bullet ndio uko chini ana fimbo, yani anapigwa, anajitahidi kuzuia lakini ni mtu ambaye hana nguvu, yani kashachakazwa tayari. Sasa namkuta pale na meneja mwenzangu anazidi kuwaomba, kulikuwa na mwanajeshi anamuomba, tunaomba mwachieni tuondoke naye, vitu vingine vitafuata. Na mimi nikawa najitahidi kuomba, nikamwambia mimi ni meneja na huyu ni meneja mwenzangu, tunaomba tusaidieni tumpeleke hospitali. Hapa tuwezi kumpeleka hospitali moja kwa moja, tutapitia polisi ili apate matibabu. Basi lakini hawakutusikia, akasema mwacheni hapo hapo mpaka mje na polisi. Si hatujali kama ni meneja kama ni nani, kaeni pembeni, mwacheni. Huyu si ni mwizi, ameiba nini? Kitu gani ameiba? Yaani pale kila mtu alikuwa na story yake. Wengine anasema alikuwa ameruka ukuta. Ukuta sehemu gani nyumba ya ukuta? Hamna ushirikiano unaotuonyesha. Wengine ameiba TV. TV iko wapi? Hakuna. Yaani ni stories zilikuwa ni nyingi kusema kweli. Kwa tumeshachanganyikiwa. Mwenzetu alikuwa bado tu amelala. Na kulikuwa sio yeye, kulikuwa na mwingine. Huyo mwingine naye ni amepigika vibaya. Yule amekutwa na viti, ushahidi kwamba ni kweli ameiba na ni kweli ni mwizi, na yeye alikiri, wanavyosema alikiri kweli ni mwizi. Aliulizwa kwamba unamfahamu, akasema mimi simfahamu, labda ni mwizi na kaa Sanene. Unaona? Basi wakajitahidi wakawa na muda unavyozidi kwenda wafanyakazi ndio maana si Jumamosi tunaingia saa 3. Kwa muda unavyozidi kwenda wafanyakazi wakija huku eneo la kazini wanapewa taarifa kwamba kuna tukio limetokea. Kwa hiyo wanavyozidi kuja kule tunazidi yani nguvu, tunazidi kuomba, lakini hawakutusikiliza. Kuna ndugu wa bosi wetu akajitahidi naye kuja na usafiri ikashindikana. Akaja yani amekufa, yani amekata roho mbele yetu Bullet. Yani hatukupewa ushirikiano kupata.
Kwa nini hamkutoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili mpate msaada wa haraka?
Mjumbe alikuwepo, akuonyesha pia ushirikiano. Yaani tulijitahidi kumtoa hadi kwenye jua tumweke kwenye kivuli, tulipomweka kwenye kivuli tukaambiwa tumrudishe tena juani. Kwa hiyo alikuja kuna nani polisi jamii alitusaidia. Yeye ndo akasema mwekeni hapo pembeni, naenda kuchukua defender sasa hivi. Yule alivyoondoka tu, yule mwanajeshi akaja akasema mrudisheni hapo.
Mrudisheni kwenye jua. Mwacheni hapo atulie tena hapo, mshukuru mmemkuta ni hivyo. Yaani
Baada ya hapo nini kiliendelea?
baada ya hapo ndo ikaja defender. Ndo ikaja ikambeba, lakini muda huo sisi walituficha, walisema kwamba anapumua kwa mbali, maana aligeuza macho. Ndo akaja akamweka kwenye defender, ndo akaanza kuojioji. Lakini kumbe muda huo tayari alikuwa ameshafariki.
Pole sana. Natamani kufahamu sasa, siku hiyo ya Ijumaa, mara yako ya mwisho kukutana naye alikuwa akifanya nini?
Mara mwisho alinikuta mimi niko ofisini, niko hapa ofisini kwangu na piga mahesabu, akanisalimia waga nasemaga vipi mam? Yaani ndio mam tu vipi? Poa, fresh fresh. Tukapiga story na kumbuka mara ya mwisho ni kitu ambacho kiliniuma. Mimi huwaga napendaga kucheza. Tena napendaga hizi ya mapiano hivi. Kuna hii nyimbo hii ya inaitwa Shaimoto. Huwaga naipendaga sana. Sasa kwanza siku ile nilikuwa sijisikii vizuri mpaka nikaa naambia wafanyakazi wenzangu najisikia tumbo linaniuma. Ila ule muda ulifika kwa saa 3:30 nikamwambia Bullet, mimi nataka niondoke. Hem, niwekee nyimbo nzuri, niwekee nyimbo yangu na mimi nataka niondoke ya kuniaga. Ndio akanipigia hiyo, tukacheza, tukacheza, nikaondoka zangu. Ndio kuamkia Jumamosi ndio napata hiyo taarifa. Na hata kabla ya hapo kumbe nilivyoondoka aliendelea kuwaburudisha wafanyakazi wengine mpaka meneja mwenzangu nasikia walicheza, alipiga nyimbo nyingi, wakacheza wote, akatoka kule kwenye mashine yake akaja kucheza wote. Kwa hiyo yani tumepata pigo wafanyakazi wote, hata mabosi wetu ndo yani
Kwa ilikuwa ni kama anapiga nyimbo za kuwaaga.
walikuwa wanatuaga. Ametuma sana. Yani sheria tu ichukue, yani ishikue mtu mkono wake, yani iliangalia ni kijana ameondoka, yani kwa maumivu, ameita anaomba msaada, sie tu hatuwezi, hatuwezi, ananyosha mikono anaita, aliomba hadi maji. Tumeshindwa kumpa, akasema msimpe atakufa.
Kwa hiyo alivyoomba maji alikuwa anakataza kwamba asipewe.
Kuna watu walishauri kwamba mkimpa maji ndio atakufa, kwa sababu tulitumaini kwamba pale hata angeturuhusu tumchukue angepona. Lakini kumbe watu walivyokuwepo pale walisema alipitiwa pia na pikipiki tumboni. Na eneo alilomkuta walimpiga, akamwambia jamani mnanipiga kwani mimi hamnijui? Wakasema unakaa wapi, twendeni, akawapeleka nasikia mpaka eneo ambalo analoishi, na kule ndani pia wakampiga na wakamtoa nje, ndio mpaka sisi tunakuja kumkuta. Na hata tulivyoenda ile nyumbani kwake tumekuta kweli rasta, tumekuta damu, tumekuta fimbo. Hivyo kwa hiyo amekufa yani kifo cha maumivu, cha machungu, yani amelia, ameomba msaada, lakini sisi hatukuwa na nguvu kwa sababu tulikuwa tunakatazwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.